Hey yo, yo, Stevo Simple Boy alipata some 2 seconds of fame akafura kichwa. Ha? Kajiona yeye ndo mzii, hawezi ambiwa kitu. Alitoa ngoma fulani hapo ya G Back na Jet.
Gota tujai bugda, tugo nyere, tugo nyere, tugo nyere.
Kibao.
Wanauliza niko wapi, niko Rurasho. Ini Kanairo, mind your business 254. Na ni follow manze kama Jesus disciple. Rapa round mimi nakandanga kama chapo. Kauna lugha enda west ukatike mamboch. Kani ngoma mimi nasikizanga world boss. Eti best rapper Kenya ni Khaligraph Jones. Sasa yenye Octopizzo ko raundi huko New York. Niko insecure ile design ya Sauti Sol. Mademu amepararaka dansa wa Willy Paul. Kwela ni nderere nderere alafu ball. Role model wangu manzasi ni Brida Law.
After hiyo ngoma, sijui ili hit over 5M views, somebody confirm. Hiyo kitu ili hit millions ngapi? Though ilikuwa banger, a one time banger anyway. But aliland clout nzuri bana, of which ange capitalize out of it. Blunder ya kwanza, I'm not here to judge, but it is what it is anyway. Hiyo ndio iko bro. Blunder ya kwanza alitoa na Ofweneke, akasema hawezi enda interview alipo. Just think about it.
Those of you waiting for Stoopid Boy, he canceled last minute because he wanted to be paid. So Stoopid Boy, just wait. We'll pay you. Thank you so much. Hapa ndo unaanza kutafuta ngoma ya tatu ya nne, unatafuta kina Ofweneke wa kupromote kusaidia kupromote ngoma. Na tunakumbuka, we shall remember, we shall revisit this one.
Hata Ofweneke hukuwahi nitaja nikiteseka ghetto, unanitaja saizi juu ya clout. Niite unisaidie basi ndio ujue vitu zenye na go through. Sasa mtu kama Dr. Ofweneke ashajijenga, youth wa ghetto anamuuliza nini? Nonsense.
Ulikuwa umekubali interview first, then unakataa last minute bro. Who does that? Ati kwa kuwa hulipwi bro. After hiyo interview watu ndo watakujua vizuri, watakujua Steve, Steve. Hata naongelea mtu mwenye hayuko. After hiyo interview bro, hapo ndo watu watakuwa wanakujua vizuri. Okay, wewe unafikiria hivi, huyu jamaa kumbe ni hivi. Utapata audience yenye hata labda haikuwa inakujua. Bro, but sasa ukajiona wewe ndo mzee, sijui kama ni matire ama ni maji unakunywa, unakata pombe sana ama ni vipi, sielewi. Lakini decision nayo iliuma nje vibaya sana. Now look at you. Hata the other day nakuona TikTok mazee unaomba utumiwe gift. Come on, man. Unaomba utumiwe gift bana. Na ulikuwa on top buda, ulikuwa fit, ulipiga remix ingine ya kina na kina Bridaliwa Meja, hiyo nayo pia ilihit mtu wangu. Hapo ungeland bro. Hebu imagine ungeenda hiyo interview ya Ofweneke, hata kama ungelipwa, ungeland some more other best opportunities bro, zenye hata labda ungelipwa nazo. YouTube account yako labda ingegrow, hata level alone YouTube account, brand yako ingegrow mtu wangu. But look at you now. So uko hapo unakunywa ngoma zako. I see last month you produced a song. Iko wapi sasa? Iko chini mtu wangu. Umebeat. Hata ile mimi I look a little bit alright. Nigga, na sijakuwa famous. Wewe umekuwa famous alafu umerudi tena huko chini. Come on, eh? Dumb and dumber, dumb and dumber. But this is what I'm going to tell Stevo Simple Boy. After all, it gonna be alright. Yeah.
After it all, I'll be alright. After it all, I'll be alright.
Aende asikize Road Wave sahi. Anataka kuheal. Aende kwa number one fan wa Road Wave. Hapo atamsaidia mbaya sana kuheal. But at the moment, all your mistakes, everybody has to go through, everybody has to get the consequences of his or her own mistakes. Hata mimi kuna blunder zingine nimeifanya kibao sana. Until today I pay, yeah. Until today napata consequences zake bro, and I have to repay them. I just have to repay them though. So Stevo Simple Boy, will fuck up, it is what it is. But mistake ni yako bro. At least unge do better bro.
Wenye walikuwa wanakushauri sijui walikuwa wapi. Management yako pia ilicheza blunder. Huyo mdosi wako anaitwa nani? Huyo manager wako pia naye ako nje vibaya sana. Angekwambia si hivyo inafanywa, fanya hivi. Si hivyo inafaa kuwa, fanya hivi. Come on now. At least. In the meantime, niko job, as you can see, niko na reflect hapa. Na record pale popote, sina venue, but I just had to say this, bro. I just had to say it. Don't mind about the wind blowing. I'm releasing my thoughts as I get fresh air. But listen, hata hiyo si point yangu. Point yangu ni where was this guy's management? Like, kwani kila mtu kando yake ni dwanzi kama yeye ama ni vipi? Kila mtu kando yake ni dwanzi ama was it supposed to happen? Like, unajua mimi siku hizi kitu naamini ni chenye Mungu amekuandikia ni hivyo. So labda Mungu alimwandikia cheki, wewe uta hit a month, the next month ufanye mablunder urudi tena huko chini. I don't know. Maybe hivyo ndo iliandikwa. Hata labda angeenda hiyo interview labda angeflop hivyo hivyo tu. So but at least angeenda try aone vile itakuwa instead of just saying no to it. See? But everybody has his own mistakes. Everybody has to go through, has to pass through, has to get the consequences of his or her own mistakes. And there you go, Stevo Simple. Nashinda nikitaja Stevo Simple Boy, huyu ni nani huyu namtaja? Woo. Stoopid Boy, you just bro, kafeel sasa sasa unajua unakapitia vibaya sana. Hey, you have to feel the pain. Feel the pain sasa bro. Fanya blunder, own it. Sasa hivi venye sasa hivi struggle urudi tena kwenye ulikuwa. Ooh. Never. Never. Cheza blunder bro. Cheza blunder.